By the way,
Medusa, black Medusa itakuwa ni pink hii Medusa.
Yeah.
why are you hating up on me?
Red.
I'm loving.
That is
No,
You know,
red.
you're not loving.
when you
You're
Red.
notice something, you love it, sindio?
hating.
Yeah.
Yeah.
You're hating, you're not loving.
Okay. Black Medusa with the red hair. You're on fire.
Yeah, call me the female Ruger.
Yeah, female Ruger.
Yes, it's Nicki Minaj's birthday, so I'm happy like that. Ni time nyingine E News kubwa kuliko. By the way, I go by the name of Connie. They call me the craziest Black Medusa. I'm the female Ruger. So, I'm a Mimi Mars.
Hii hapa imetokea.
Why are you hating on me, Tony?
Ah, no.
No,
Why?
No.
continue, continue,
Jina lako limeonekana
Continue.
continue.
nikasema hii hapa.
Yaani wadada unapenda.
Okay, so kwenye E News kubwa kuliko bwana Rich Msafi, my man is back. Amepiga story na Mimi Mars na kufungua kwamba mwakani mwezi wa kwanza anatoa EP yake mpya kabisa, ambapo ngoma mbili ambazo amezitoa recently zitakuwepo kwenye EP yake mpya. Lakini pia ameeleza kwamba mwakani kutakuwa kuna kolabo nyingi sana za watoto wa kike, na hii tu ni baada ya kuulizwa swali, kwa nini watoto wa kike hawapendi kushirikiana kwenye ngoma? So amezungumza pia kuhusiana na swala la kupata mtoto. Amesema hayuko ready right now kupata mtoto na kuingizia kwamba kwa nini anaonekana anaandikiwa sana ngoma. So amefunga kupitia E News kubwa kuliko.
Yes, ni E News kubwa kuliko of course, na leo niko na Mimi Mars Chuga Queen. Niaje?
Hiyo umeipatia poa za kwako.
Uko poa?
Niko freshi.
Sasa ile ngoma mbona umeachia kama double release afu sijaona kama kuna kamfumo ka package kamoja kusema labda hizi zote zipo kwenye kopo moja, kila moja kivyake vyake.
Lakini zote ziko chini ya Queen Sounds. Kama unaona hashtag naika Queen Sounds, ambayo ni EP yangu ya mwakani inayotoka. So zipo kwenye package lakini ziko tofauti. Moja ni mambo ya club huko kuweuka, afu ingine iko easy. Yes.
Na ingine umefanya na Baddest. Taarifa zilizonifikia zinaeleza kwamba Mimi Mars ukishafanya naye collab ni kwamba ngoma inabidi uandike yote wewe.
Hapana, naomba mpigie Baddest muulize kama hiyo ni kweli. Sio kweli. Always nakuwa nimeshatuma na verse yangu ishaandikwa.
Nataka nifahamu kutoka kwako. Hivi ukiwa kama msanii, kuna umri sahihi labda kusema labda for this time nataka nizae, yaani na mimi niwaonyeshe watu nina mtoto, au uoga ni lazima ujifiche fiche kwanza?
Amna, nadhani maamuzi ya mtu tu na muda wake, akiona umefika, anaona yupo tayari, unazaa. Sidhani kama kuna timing kwenye sanaa kusema ukweli. Mtu ukiamua unajiweza sawa. Mimi kama siko tayari, siko tayari, lakini kama uko tayari basi sawa, fresh.
Upande wako wewe sasa,
Mimi bado kidogo sipo tayari.
watu wa Chuga inabidi wakae wajue queen wao inabidi afikishe miaka mingapi mpaka azae.
Wasubiri, si wanaendelea kunifuatilia, tutajua. Watu wa Chuga acheni haraka, mnaga haraka kwanza tu hivyo tu.
Ni msanii gani ambaye kwa upande wako dream yako iko pale kuona kwamba yes mimi, kwa sababu ni wanasema unagawa michongo, yani kwenye swala la collab Mimi Mars ziko vizuri. Collab tu. Ni msanii gani ambaye wewe una wish kuja kufanya naye kazi wa kike
Oh, wa kike. Wa kike wako wengi. Wa Tanzania au wa nje?
Tanzania?
Tanzania, okay. Natamani sana kufanya kazi na Lady JD, natamani sana kufanya kazi na Nandy, natamani kufanya kazi na Zuchu, Lulu Diva, Rosary, wengi. Unajua kwa sababu tupo wachache. Kwa hiyo mimi natamani yani ningeweza kupambana na wote.
Asa ndo nataka uniambie hapa. Hivi ni kwa nini umeona kwa mfano wao ulionitajia hao? Hivi ni kwa nini hakuna collab bongo bongo za wasanii hao wa kike, yani wasanii wa kike ujue mpo wachache na collab pia hazitokei. Kwa nini?
Naweza nikasema nahisi ni kwa sababu labda mtu anaona uendano, mtaendanaje. Unajua collab sio kwamba umefanya tu ili muonekane mmeimba nyimbo moja. Je, hilo vibe lenu linaendana? Unajua sio mtengeneze tu nyimbo basi. Maana mashabiki pia wanaona hii mbona kama collab kama mbona ya kuforce, unajua. So I think kila mtu akiwa na muda wake au akiwa na ngoma ambayo anaona anaweza kucollaborate na msichana mwenzake, watafanya. Mbona Vanessa na Maua Sama walifanya, Rosaria amefanya na Chemical na Frida Amani. You know, collab zipo na nahisi zinakuja. Nadhani watu wanawake wanaanza kuwa comfortable kuanza kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo nahisi kuanzia mwakani tutaanza kuona collab nyingi za kike kuliko za wasanii wa kike na wa kiume. Mimi naamini hivyo.
Na kuna mtu kaninongoneza akasema hata kwenye hiyo EP yako collab ya mwanamke hakuna.
Sio kweli, atakuwa ni muongo.
Yaani huyo mwambie wewe ni muongo na mwambie mbeti na hela kabisa na EP ikitoka uje unifuate nikupe hela aje tuende tumfuate akupe hiyo hela.
Alikuwepo nani sasa mle wa kike?
Sasa mbona unataka exclusives nyingi sana? Inakuwa nimekupa jina EP. Nimekuambia inatoka mwakani. Mbona unataka vitu vingi kaka? Kaa kwa kutulia, vitu vingine viwe surprise. Nikaa na promote EP sasa nitapromoteje kama kila kitu nishakitangaza huko nyuma.
Yes, that was Mimi Mars with Richie Msafi, lakini pia ameelezea kuhusiana na ule mstari kwenye hii ngoma ya Lala wa Marioo ambapo alisema kwamba nitakununulia sijui swimming pool and all that. So amepiga story na Richie Msafi na akafunga kupitia kuhusiana na huo mstari.
Kachibia alinisimulia ile story ambayo kwenye ile ngoma yenu mlifanyaga. Sasa hivi nataka nipate ile experience, how crazy ulienda baada ya kusikia ile verse kwenye ile ngoma ya kwamba sijui nitakununulia swimming pool, sijui unapenda kuogelea. Nipitishe pale kidogo tu blush kama dakika moja.
Sikupe hata dakika moja, nakupa sekunde 3. Ni verse, ni kali, niliipenda basi. Hamna mambo mengi.
Nisikia kuisikiaga, ulikuja kuisikia sijui siku mbili.
Nilivyoisikia ndo nikasema bonge moja la verse ametisha basi. Nimemaliza.
Ulielewa nini pale
Nilielewa nini kivipi?
kwenye verse?
Unanichanganya.
Kwani pale alivyosema vile alikuwa anamaanisha nini?
Wewe uliona amemaanisha nini? Mimi naona ni muziki.
Si atakununulia swimming pool.
Anunulie.
Penda kuogelea.
Mimi napenda kuogelea ndio. Akitaka kununulia ni sawa tu anunue. Tatizo liko wapi?
Hakuna mbaya.
Hakuna mbaya hata ukitaka kununulia swimming pool fresh. Hamna shida. Ni fresh tu.
Kitu cha mwisho sasa ambacho nataka nimalizie na wewe.
Gani tena?
Kuna mshikaji mmoja aliniambiaje lile swala la story kuwa hapo ziko mitandaoni kwamba Mimi Mars yuko na Marioo zinamfanya Mimi Mars apate hata mablaza wengine apate.
Kama kuna blaza atakuwa anaamini hiyo story basi yeye atakuwa hayuko tayari kuja kuongea na Mimi Mars. Yeah, lakini ni story za kawaida, maana yeye sio mtu wa kwanza ambao nimehusishwa naye. So mwambie tu kama yeye ana muda na time aje anifuate, asiogope. Jimbo lipo wazi.
Yeah.
Nakutania bwana.
Kote vyote unachotaka